Wa kupunguza vifo vya kina mama na watoto chini ya miaka 5 umezinduliwa jijini Dar es Salaam, ikiwa ni utekelezaji wa agizo la Rais Jakaya Kikwete baada ya mpango huo kuzinduliwa rasmi miaka 2 iliyopita. Akizindua mpango huo, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Saidi Meck Sadiki amewaagiza wakurugenzi na waganga wakuu wa halmashauri wachukue hatua kwa watumishi wazembe, wala rushwa na wanaotumia lugha chafu kuwanyanyasa wajawazito. Taarifa ya Nazareth Ndekia inafafanua zaidi.
Ni katika mkutano wa uzinduzi wa mpango kazi wa kuharakisha kupunguza vifo vya kina mama, watoto wachanga na watoto chini ya miaka 5 katika mkoa wa Dar es Salaam, ambapo wadau mbalimbali wa maendeleo na viongozi wa serikali wamekutana kujadili vipaumbele katika kupambana na vifo hivyo. Akizungumza kabla ya kuzindua mpango kazi huo, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Said Meck Sadiki akatoa agizo kwa viongozi ndani ya halmashauri za manispaa zinazounda jiji la Dar es Salaam.
Lakini wakurugenzi na waganga wakuu wa halmashauri, hali ya utoaji huduma za uzazi na mtoto kwenye baadhi ya vituo sio nzuri hata kidogo. Wakati mwingine tatizo sio pesa, bali ni uzembe wa baadhi ya watendaji kutojali, kutokuwa makini na kutoweka kipaumbele kwenye huduma hizi. Naagiza mchukue hatua kwa watumishi wazembe, wala rushwa na wanaotumia lugha mbaya na kuwanyanyasa akina mama wajawazito. Haitoshi kuchunguza tu kifo kinapotokea, hatua kali zichukuliwe ili iwe fundisho kwa wengine.
Naye mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Dr. Grace Magembe ameshauri wanajamii kutumia njia za kisasa za uzazi wa mpango na wajawazito kuhudhuria kliniki kwa wakati.
Pia matumizi ya huduma za baada ya kujifungua ndani ya siku 7. Kawaida mama akishajifungua anatakiwa arudi hospitali au kliniki baada ya siku 7. Kwa sisi mkoa wa Dar es Salaam tuko chini kwa asilimia 44 na lengo la kitaifa ni asilimia 90. Kuna mambo mengi yanayopelekea hili ukiacha tu utendaji wa kazi, lakini kama tunavyofahamu kwenye mkoa wetu huu tunapokea watu wa kila aina kutoka na mikoa mingine na kila mahali. Kwa hiyo anapokuja kujifungua, akishajifungua salama, akiondoka zake kwenda huko anakoenda, harudi tena kwetu.
Ili kufanikisha mpango huu, jamii imetakiwa kuhakikisha wajawazito wanapata lishe bora, kuhudhuria kliniki kwa wakati na kuzingatia maelezo ya wataalamu. Nazareth Ndekia, TBC, Dar es Salaam.